Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Dagoretti, mimi nataka niwaulize, mnataka tubadilishe katiba ipatikane vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tufanye housing, vijana hawa wapate kazi? Vijana wapate kazi ama viongozi wapate vyeo? Na wauliza watu wa Dagoretti, mnataka tubadilishe uchumi vijana wapate kazi ama tubadilishe katiba viongozi wapate vyeo? Ni kazi ama ni vyeo? Ni kazi ama ni vyeo? Wale wanasema wanataka kazi, nione kwa mkono. Sawa sawa. Na mimi nataka niwahakikishie, mtu wasiwatishe ati mambo ya hustler ni ya kupiganisha watu. Mimi nataka niwaambie hawa watu tumeshawashinda na akili, kwa sababu siku nyingi walitulisha mambo ya siasa ya ukabila na mambo ya siasa ya vyeo, lakini leo tumewarudisha waongee mambo ya hustler, mambo ya mtu mdogo, mambo ya wheelbarrow, biashara ya mtu mdogo. Hapo sasa ndio tumewafikisha. Na mimi nataka niwaambie already, I want to tell our competitors, you are not going to take us to a position where we will discuss tribes and positions. We have made up our minds that we are not going to discuss tribes, we are not going to discuss positions, we are not going to discuss power. We are going to discuss ordinary people and their business, and we are going to discuss jobs for ordinary young people in Kenya. And that is what the Hustler movement, that is what the wheelbarrow conversation is all about. Kama uko na shida na performance ya serikali ya Jubilee, mimi nataka nikueleze wewe, wacha kudharau Uhuru Kenyatta, unakuja kumzungumzia kwa rally. Kama uko na shida na performance ya serikali ya Jubilee, tafuta Uhuru Kenyatta kwa simu ama umtembelee ofisini, umwambie kwamba iko shida na performance ya serikali ya Jubilee. Wacha kiburi na madharau ya kuja kumzungumzia rais kwa rally na kwa njia ambayo ni ya madharau. Tunaelewana ama hatuelewani? Wewe unasema Uhuru Kenyatta ni ndugu yako, mbona unakuja kumwanika barabarani eti serikali ya Jubilee haijafanya hii, serikali ya Jubilee haijafanya ile? Si wewe utafute rais ofisini uende umwambie hiyo? Ama namna gani watu wa Dagoretti? So namwambia bwana Kitendawili, wacha siasa duni my friend, wacha siasa ya pesa nane. Performance ya serikali ya Jubilee, performance ya serikali ya Uhuru na Ruto haiwezi kulinganishwa na ile miaka yote wewe umekuwa serikalini. It cannot match. You have nothing to show except ile mambo tu ya kupiganisha watu na kuzunguka na fitina na mambo ambayo ni ya bure. We are going to change this conversation. It is not going to be about tribes. It's not going to be about leaders. It's not going to be about power. It's not going to be about positions. It is going to be about the hustlers, the ordinary people. It is going to be about enterprise, the wheelbarrow conversation. It is going to be about jobs for ordinary people. That is where this conversation is going. It is not going where you are telling us that we are dividing the people. Let me tell them, it is them who want to divide the people along tribal lines. We want a united, inclusive society where even the ordinary, even the wheelbarrow guy is part of the conversation in Kenya. Nyinyi mnasemaje watu wa Dagoretti? Tuko pamoja? Tuihamwe.